Kangu. I love you so much.
God loves you, baba.
Niko na furaha kabisa. Sasa saa hii sina ya kusema juu nimeona hawa.
Baada ya wiki moja nilikuwa nimepoteza matumaini, nikasema ingawa maybe wametupangia mabaya. Yeah.
First of all, I had hope in God that I was going to be released. I had that hope in my heart. It didn't go dim at any point. I had hope in my heart that someday I'm going to reunite with their family, and I'm truly glad that they are here to welcome us home.
Kwa sasa sina story mingi juu nimeona watoto wangu, niko na furaha, nimeshangilia kabisa vikelekele. Sasa sina story mingi ndio nimejaa, yani niko na furaha kabisa. Sasa saa hii sina ya kusema juu nimeona hawa, niko na furaha kabisa.
I had an appointment with Okiya Omtatah. Then after that I boarded a Super Metro to Kikuyu. On after kushuka kwa Super Metro, some just distance about 5 meters, a certain suspicious lady came. I had her saying, "Mko wapi?" Out of sudden, about four men sprang and wakanishika kwa mwili. After hapo niliweza kuwekwa ndani ya gari na watu walikuwa wame masked themselves na wakaweza kurarua shati langu, kufunga nayo macho na wakanifunga mikono.
The only thing that I recall is being thrown into a vehicle and being taken where I can't really recall. Perhaps they were trying to abduct me because of my brother. I can't really say they had the main reason for abducting me. It could be because of my brother.
Ilikuwa karibu saa 9 to saa 10. So after hapo saa asubuhi kidogo nilikuwa nikisikia sauti ya muziki. So baada ya hapo nikasema acha niende nijikalie huko, ikifika asubuhi nijiende. Kufika huko ilikuwa disco matanga. Hatuwezi tukajiabduct alafu tukakuja mpaka nyumbani. Mzazi hawezi lia bure juu ya kujiabduct hadi tukafanya mzazi alie siku kadhaa.
Nilikuwa abducted on 21st of Saturday saa 9. Nilikuwa naenda kunyolewa ndio niweze kurudi kwa nyumba because that's my daily routine. Ndo the following day inakuwa Sunday so that you can go to church neat. So kufika kwa kinyozi ndio nikasubiri dakika kama 20 and a double cabin came and picked me up. Juu juu nikaingizwa kwa gari. Sasa kutoka hapo sijui kulienda aje. Probably ilikuwa usiku sana. Sikumbuki ilikuwa saa ngapi, but it was so late in the night. Mwendo wa saa 9 huko ndo nikajipata tu niko mahali kunaitwa Nyeri, ndo nikaweza kuchukua gari from Nyeri hadi kwa nyumba, nikafika saa 2. Nikapata wazazi wamefurahia na kila mtu alifurahia, tunashukuru Mungu. Tu hivyo juu sikuwa najua nani aliniweka hapo ama nini ilifanyika, nilijishtukia hapo ndo nikachukua gari hadi Embu. Niliweza kutembea hadi kwa barabara ndo nikachukua matatu hadi Embu. Hiyo siwezi sema kwa sasa. Yeah.
Mbona?
Sahii niko sawa, lakini niko under medication na niko psychologically traumatized, so siwezi sema anything, lakini nashukuru Kenya nzima, nashukuru watu wa Embu kwa sababu waliweza kunipigania. They had a peaceful protest, hakukuwa na vurugu, na nikashukuru sana watu wa Embu, watu wote wa pale Twitter, pale TikTok and pale Instagram For pushing the hashtag free Billy Mwangi, free Psycho Sins, na nashukuru sana, na pia ninashukuru wazazi kwa sababu wamenipigania pale kotini, pia kwa maombi, na nashukuru sana my soulmate, na nashukuru pia Mwenyezi Mungu kuniweka uhai kwa sababu uhai ni kitu cha muhimu sana duniani.
Labda.
Hiyo siwezi sema kwa sasa.
Sawa.
Simu waliweza kuchukua. Kwa sasa sina any mobile device, hata iwe ndogo iwe kubwa, hata laptop sina. So I'm pledging that those guys who are using my name, jina Billy Mwangi, jina Psycho Sins, please they should refrain from using that name. That's not me. Siko Twitter. I'm no longer interested in Twitter for now. Yeah.